Naomba nianze kukuuliza swali hili. Je, uko tayari kufanya mabadiliko yasiyo ya kawaida? Yaani kuweka jaribio hili la mende kwa ajili yako tu uweze kupata kitita cha pesa? Ambatana nami kwenye stori hii. Bwana, kulingana na jarida la Business Insider, kampuni ya kudhibiti wadudu kutoka North Carolina nchini Marekani inatafuta washiriki ili kuwaruhusu kuweka mende ndani ya nyumba zao kwa lengo la utafiti kwa muda wa siku 30. Kampuni ya The Pest Informer inatafuta kaya 5 hadi 7 ambazo zinaweza kuachilia mende 100 wa Kimarekani kwenye nyumba zao kwa kuwalipa dola 2,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 4.6 ili kufanya utafiti wa mende. Hey, kulingana na taarifa kwenye tovuti ya kampuni hiyo inasema mende wanaweza kuwa vigumu kuangamiza, kwa hiyo wanafanya utafiti ili kujaribu mbinu mpya na bora. Miongoni mwa vigezo vya kuzingatia, ikiwa una ghorofa, huna sifa, lakini wewe ni mwenye nyumba au kupata ruhusa kutoka kwa mwenye nyumba wako, unaweza kushiriki. Pia lazima uishi kwenye nyumba na uwe na umri wa angalau miaka 21. Matibabu yote ya mende yaliyojaribiwa yatakuwa salama kwa familia na wanyama. Hupaswi kujaribu matibabu yoyote ya ziada ya mende wakati wa utafiti. Mwishoni mwa utafiti, ikiwa shambulio la mende halijaondolewa, watatumia njia za jadi. Hey, bwana, mambo ndiyo hayo. Unaambiwa wanakutupia mende hao 100, unaishi nao ndani ya nyumba ili waweze kufanya utafiti huo wa kujua namna ya kuzidi kutibu ama kukabiliana na tatizo la mende katika nyumba mbalimbali. Kwa hiyo katika kukabiliana na hilo tatizo, basi wameamua kuja na utafiti huu. Hebu tukujuze ama tukwambie, endapo ungekuwa unaishi Marekani, je, ungekubaliana na hili ama ungeutenga huu mchongo ukasema hapana bwana, kuishi na mende siwezi? Maana watu wengine wakiona mende tu kazi ipo, yaani hawawezi kuvumilia hata kidogo. Lakini mchongo ndio hivyo, umekuja na mapesa kama hayo, milioni 4 kwa siku 30. Upo tayari ama utakataa? Ama unahisi siku 30 zikiisha watashindwa kuwaondoa hao mende na nyumba yako ipate tabu zaidi, ila pesa umezila? Anyway, weka comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Kote huko tunakuwekea taarifa saa 24. Hakika ukipitwa huko basi utakosa mengi mno. Mimi niseme tu hivi, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.